Hujambo, karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinakujia kila Jumapili. Mimi ni Jamali Hashim nayekuletea kipindi hiki kutoka jijini Dar es Salaam. Tunafahamu kwamba dunia imekumbwa na taharuki, ni changamoto ya kuwepo kwa janga la maambukizi ya korona. Kila nchi tajiri, maskini imeguswa na athari zake, sio kiafya tu, ikiwemo vifo, uchumi umetetereka na maisha kila mmoja kuyumba. Wakulima, wafugaji, wafanyabiashara na wavuvi wameguswa, kila mmoja amekwamishwa kwa njia moja au nyingine. Ni kutokana na kadhia hiyo ya virusi vya korona, serikali ya Tanzania imeamua kuto kufanyika kwa sherehe za sikukuu ya Nane Nane maalum kwa ajili ya wakulima, wafugaji, wavuvi, maarufu inajulikana kama Nane Nane ambayo inafanyika leo. Nia ya serikali ni kuzuia kuwepo kwa mikusanyiko ambayo ndiyo njia kuu ya kusambaa kwa virusi vya korona. Hata hivyo, pamoja na kuzuia kwa mikusanyiko, bado Tanzania inaendelea kuheshimu siku hii muhimu sana ya kukumbuka mafanikio na kujadili changamoto za wakulima, wavuvi na hali kadhalika wafugaji. Katika kuiangalia haya kwa ndani, na hasa leo tutajikita katika sekta ya uvuvi na tutaangazia masuala ya tozo ambayo ndio yamekuwa mjadala kwa wiki hii inayomalizikia leo. Wageni wangu hapa studio ninaye Abdallah Ulega, yeye ni naibu waziri wa uvuvi, wa mifugo na uvuvi. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za Mkuranga?
Nzuri sana.
Nimefurahi kushiriki na.
Asante sana, shukrani.
Hali kadhalika ninaye mkurugenzi mtendaji kutoka shirika la ANSAF Bwana Audax. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za huko?
Salama kabisa.
Kule Mwanza basi nitajiunga na Mayalu Zakayo. Habari za Mwanza?
Mwanza kwema, Mwanza kwema.
Karibu sana katika mjadala wetu, naamini utakuwa unashirikiana nasi vyema kabisa. Na nianze moja kwa moja kwa waziri. Kwanza hongera na sijui nikupe pole, nilikuona kwenye baadhi ya picha umechanja na wewe.
Nimechanja na mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata fursa ya kuchanja. Na nimehamasisha wapiga kura wenzangu katika jimbo la Mkuranga ya kwamba wachanje, na siku ile tulimuunga mkono Mheshimiwa Rais, na kwa kwetu Mkuranga tuliongozwa na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Hadija Nasir, lakini na viongozi wengine wa wilayani pale walishiriki kwa pamoja. Kwa hivyo jambo lilikwenda vizuri, lakini na wananchi kadha waliweza kushiriki pia vile vile. Kwa hivyo jambo tunashukuru lilikwenda vizuri sana.
Sawa sawa. Na linaendelea. Niende kwako moja kwa moja kwa swali hili. Tunafahamu kwamba wimbi la kwanza liliathiri sekta hii ya uvuvi.
Ndio.
Kwa wimbi hili la pili hali ikoje katika sekta ya uvuvi?
Ya uzoefu tulioupata katika lile wimbi la kwanza ulisaidia kwa namna moja au nyingine kuona kwamba kuboresha mambo mbalimbali na hatimaye kuweza kuhimili mawimbi hayo na kusonga mbele. Unafahamu wimbi la kwanza lilipopita lilikuwa na hofu kubwa sana miongoni mwa watu wengi. Kwa hiyo hata huko kwa wateja wetu duniani wengine ambao kwa maana samaki walikuwa wakipelekwa kwenda kuuza, unaweza kukuta kwamba mahitaji yaliteremka sana. Lakini kadiri siku zilivyokwenda mbele, watu tumekuwa tukipeana, wataalamu wa afya wamekuwa wakitueleza kwamba moja, tuendelee kuwa na tahadhari, lakini mbili, watu kama wamekubaliana kuona kwamba ugonjwa huu sasa upo na tutaendelea kuishi nao, na muhimu sana ni katika hii tahadhari ya kuchukua chanjo. Kwa hivyo unaweza ukaona dunia maisha yamerejea, yanaendelea kama kawaida. Na kwa hivyo kama maisha yamerejea yanaendelea kama kawaida, bidhaa zinaendelea kuwa na mahitaji, yani ile demand and supply inaendelea kama kawaida. Kwa hivyo hata na sisi stock zinapelekwa duniani kote. Katika soko la ndani hakuna athari kubwa iliyotokea, hata katika regional market, kwa maana ya soko letu la kikanda, kama hapa Afrika ya Mashariki hakuna athari kubwa iliyotokea. Huko kwa masoko yetu ya nje ya Ulaya yalikuwa yameathirika kiasi, lakini sasa yameanza kurudi katika utaratibu wake wa kawaida.
Okay.
Tunashukuru kwa kusema kweli.
Sawa. Bwana Audax, ukizungumza na wafugaji wanakuambia ni vikwazo gani ama vizuizi gani vinavyowakumba hivi sasa tukiwa katika wimbi hili la pili katika shughuli zao na hasa masoko?
Yes.
Na nadhani Masuala ambayo yanahusu wafugaji wa samaki na wavuvi kwa ujumla, masuala ambayo yanaongelewa ni masuala yanayohusiana na tozo, ushuru na kodi mbalimbali ambazo ziko kwenye sekta hii. Lakini pia cha muhimu zaidi pia ni ughali wa vifaa vya kuvua samaki, mfano nyavu ambazo pengine ni gharama kubwa, na hii pengine inatokana na kwamba hatuna wazalishaji wengi wenye kuleta ushindani wa kuzalisha nyavu nyingi, na ili kwamba wavuvi hawa wakaweza kujichagulia. Lakini na masuala ya kodi na masuala ya tozo mbalimbali. Na kingine zaidi pengine nikiunganisha na swala hili la Uviko 19, swala zima ni tuliona biashara nyingi hazikufungwa moja kwa moja, lakini zilipunguza ile kasi. Mahoteli hasa hasa ya kitalii, maeneo ya Arusha na hapa Dar es Salaam na miji mikubwa mikubwa yalifunga mengine, na mengine kwa sababu ya uchache wa wageni pia ikapunguza. Na biashara hii ya uvuvi tunajua walaji wako kwenye hoteli pia hapa, hata kama pengine inaliwa kwenye majumba, lakini kwenye hoteli pia inapeleka sehemu kubwa zaidi. Unaweza kuona kwa namna fulani biashara pia imeshuka. Lakini kingine changamoto ambayo naiongelea ni ughali wa upatikanaji hata wa huduma ile ya vyumba baridi ambavyo ni vya muhimu zaidi, majokofu yale ambayo yanatumika kutunzia samaki na bidhaa za kutoka baharini au kwenye maziwa na mambo ya namna hiyo.
Jogofu. Sawa, hebu tuende kule Mwanza sasa tusikilize kilio cha wavuvi. Bwana Zakayo, unatufuatilia matangazo haya kutoka jijini Dar es Salaam.
Ndiyo nawapata.
Hebu tueleze hasa kilio cha wavuvi ni nini hivi sasa, wakati huu ambapo naibu waziri wa mifugo na uvuvi yuko hapa anasikiliza na atatoa ufafanuzi kuhusiana na kilio chenu.
Kilio kikubwa saizi cha wavuvi, especially wavuvi wa kanda ya Ziwa, asilimia kubwa sasa imekuwa ni tozo. Tozo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Imeathiri sana masuala makubwa kwenye biashara ya uvuvi, kwa sababu tozo zimeongezeka kwa asilimia kubwa sana. Tuna tozo zaidi ya 14, lakini ukiwekea mbali na hizo tozo zingine, bado kuna tozo nyingine ya zuio ambayo sasa serikali imeamua kuiongezea. Sasa hii tozo ya zuio la 2% imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wavuvi na waleta samaki viwandani, kwa sababu kwa ujumla nadhani serikali imeshindwa sasa kuwasikiliza wavuvi kilio chao. Haiwezekani mtu uwe na mzigo mzito umeshakuelemea alafu unaongezewa mzigo mwingine. Sidhani kwamba hata kama ni punda atafika zaidi, atabaki kulala pale pale, kwa sababu saizi hii tozo ya 2% Bwana Jamali inaleta shida hata viwandani kwamba waleta samaki wavuvi viwandani hawaendi direct, na ikibahatika mvuvi akipeleka samaki saizi anaweza akapeleka hata kilo 500, zingine zote atauza sehemu zingine ambazo hazina tozo ile ya 2%, kwa sababu tozo ile ya 2% haibagui, yenyewe inakatwa kwenye bei ya mauzo kiwandani. Kwa mfano kwamba umetoka kisiwani na samaki wa milioni 20, umewauza milioni 25. Sasa pale mauzo yale ndiyo yanaangalia kukatwa 2% hiyo ya zuio. Sasa huwezi kuangalia kwamba wanaangalia wanakata mtaji, wanakata faida ama umepata hasara. Sasa ni changamoto kubwa sana. Mbali na hiyo, hata bei zetu, bei na zenyewe zina yumba yumba, yani zina shake. Unaweza ukakuta leo imepanda, kesho imeshuka. Sasa inakuwa ni shida pia. Sasa ukiangalia kwenye tozo, tozo zimewakimbiza wengi. Juzi nilikuwa naongea na watu wa kule Bukoba, sehemu za nani kule Bugabu kule
Ndio.
mpakani mwa Kenya, mpakani mwa Uganda na Tanzania. Kuna watu wengine sasa wameshaamua sasa wao wanapeleka samaki zao. Kuna sehemu moja inaitwa Kasensero, kuna mnada pale mpakani, kwa hiyo wanakuwa wanauza pale. Na ukiangalia hii tozo ya 2% ni kubwa sana kwa mvuvi, kwa maana kwamba Mwaka 2018 wenzetu wa Uganda walijaribu kuiweka, na wao haikuwa 2%, ilikuwa ni 1%, lakini ilionyesha negative impact kwenye viwanda vyetu, kwa sababu kwenye viwanda vyao, na viwanda vingi vilionekana kusuasua kutofanya kazi ya kutosha. Na hata mpaka sasa hapa kwetu toka wameanza kuitangaza na kuanza kuimplement hii tozo ya 2%, ukiwauliza wamiliki ama wawekezaji wa viwanda wa chakata samaki, unaweza ukakuta, kwa sababu kipindi cha nyuma ukifuatilia takwimu zile zinaonyesha kwamba viwanda vilikuwa vinachakata tani 30, 35 mpaka 40 kwa siku. Lakini saa hizi unaweza ukajikuta wanachakata tani 2 mpaka tani 4 kwa siku.
Sawa.
Na unaweza ukakuta ndani ya wiki wamefanya kazi siku 4 ama siku 3.
Bwana Zakayo,
Kwa hiyo ni shida sana.
umetaja tozo ambazo zinawaumiza wavuvi takriban 14.
Ndio.
Hebu bainisha hizo tozo walau chache kati ya hizo ili tuzijue nasi na wale ambao wanafuatilia kipindi hiki wazifahamu ni aina gani hizo za tozo.
Ndio. Tozo ya kwanza Bwana Jamali ni tozo ile ya kodi ya mapato. Unaenda pale unakadiriwa kwa kazi unayoifanya kama ilivyo kawaida, kama walivyo watu wa maduka na kadhalika kwenye biashara yoyote ile. Hiyo ni tozo ya kwanza ambayo mvuvi anailipa. Tozo ya pili ni ushuru. Unapokuwa unanunua samaki kule kisiwani, halmashauri zote zinatoza ushuru. Na mbaya zaidi, ushuru huu nao umekuwa ni tofauti tofauti kulingana na halmashauri. Kwa mfano, halmashauri ya Ukerewe inatoza ushuru wa shilingi 300 kwa kilo moja ya samaki.
Naam.
Kwamba ulikuwa na tani moja, yani kilo 1000, unajikuta umelipa hela kubwa sana. Ukiangalia tena tozo nyingine ni leseni ya biashara, kwa sababu huwezi kufanya kazi za biashara huna leseni ya biashara. Ukifata tena hapo kuna tozo inaitwa tozo ya TASAC. Zamani tulikuwa tunaita Sumatra, kwamba lazima na yenyewe uilipe. Ukifuatilia bado kuna service levy. Umeshalipa hiyo ushuru huko visiwani, umelipa wapi, umefika kiwandani, unataka kukata samaki yako, lazima ukatwe pia service levy. Sasa tunakuwa tunashangaa vitu vingine unaweza ukakuta tayari inakuwa ni double taxation. Na hiyo ndio tunaiogopa. Kama ukiangalia kwenye tozo ya 2% na kodi ya mapato, unamkuta ni mtu yule yule, samaki ni ile ile ambayo imekatwa mapato mara mbili. Sasa utajikuta wakati mwingine wavuvi wanaenda kuishiwa mitaji. Hiyo ndio shida na ndio negative impact ambayo naiona. Si wavuvi tu kuishiwa mitaji, hata pia viwanda vyetu vitakoswa malighafi. Na vikishakoswa malighafi, hata wafanyakazi vijana ambao wamepewa ajira na viwanda na sehemu zingine nazo hazitaweza kuendelea na kazi. Mwisho wa siku tutafunga na hatutaweza kufanya kazi. Na ukiangalia hii tozo ya 2% Bwana Jamali, sana sana imebezi sana kanda ya ziwa, kwenye ziwa Victoria. Kwa sababu mimi ninaamini hakuna mkulima ambaye anauza mazao yake kila siku.
Sawa, Bwana Mayalu, hebu
Sana mkulima anauza kwa mwaka.
kwa nukta hiyo hebu ngoja tupate ufafanuzi kwa Mheshimiwa Waziri kwa sababu yuko hapa kwa ajili hiyo, na kisha tutarejea kwako kuendelea zaidi.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, umemsikiliza mwanasheria yule Bwana Zakayo akieleza kuhusiana na vile vikwazo ambazo wanakutana navyo kuhusiana na shughuli zao za uvuvi.
Sawa sawa.
Ndio.
Ufafanuzi wako ni upi kuhusiana na hizi tozo ambazo amesema zipo takriban 14 ambazo zinaweka kama vikwazo kufanya shughuli zao?
Asante sana. Kwanza nimhakikishie Bwana Zakayo na pia vile vile wavuvi na Watanzania wote, na sote ni mashahidi kwamba amesema yaonesha serikali sio sikivu. Mimi nataka nimhakikishie serikali ni sikivu sana, na imekuwa na utaratibu wa kuwasikiliza wadau na kufanyia kazi. Na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hapa karibuni tumeona hatua kubwa amekuwa akizifanya. Hatua hizi zote ni uelekeo na nia thabiti ya kwake na ya serikali yake ya kuhakikisha moja, inajengwa dhana imara ya usikivu katika serikali. Na ndio maana unaweza ukaona zilikuwa zile tozo za Mambo ya miamala, akaelekeza. Na amefanya vile ni kwa sababu ya uimara wa kwake na uimara wa serikali yake. Na ndio maana akasikiliza na akaona kwamba liko jambo la kufanyiwa kazi.
Kazi.
Kile ni kitendo kikubwa na kitendo kinachoonesha wazi juu ya uimara na juu ya utayari wa kiongozi na serikali anayoiongoza. Kwa hivyo ni muhakikishie Bwana Kasiri, lakini pia vile vile na wavuvi na wadau wetu wengine wote, serikali ni sikivu. Hiyo namba moja. Namba mbili, juu ya hizi tozo. Hapa karibuni mimi nilikaa na wavuvi, wadau wa wavuvi nilikaa nao pale Mwanza, ni takriban mwezi mmoja uliopita. Moja ya jambo ambalo tumekwenda kulijadili ni hili, tuliwapa nafasi ya kusema kwa wavuvi, na nilitoa nafasi ya uwakilishi wa wavuvi kutoka katika maeneo takriban yote ya kanda ya Ziwa. Tukafanya kikao kikubwa kizuri pale Mwanza, na moja ya azimio ni wao wenyewe wamechaguana pale tupate timu ya uwakilishi kutoka kila pembe, kwa maana kama vile ni halmashauri.
Ya wawakilishi.
Ile timu ya uwakilishi ndio itakuwa chombo chetu sasa cha kushauriana, pamoja na vyombo vingine vilivyokuwa rasmi hiki, lakini kitakuwa ni chombo cha wadau kushauriana baina yao na baina yetu sisi serikali na wadau wengine. Kwa hivyo tumefanya kazi ile, na moja ya kazi yao ambayo kwamba mimi niliwaachia ni kuhakikisha wanayaweka yale mambo yote yanayoonekana kuwa ni kasoro. Na baada ya hapo tulikubaliana pia, ni azimio. Na bahati nzuri huyu Bwana Kasiri ambaye tuko naye kwenye mjadala hapa, yeye alikuwepo na alikuwa ni mwakilishi kutoka wadau wanaotoka katika wilaya ya Ukerewe.
Alikuwepo.
Nina kumbukumbu hiyo. Kwa hivyo tulikubaliana kwamba mambo yote yale yanaonekana kuwa haya ni kikwazo, tukiyaondosha sekta itakuwa, na yale yote ambayo yanakwenda vizuri tukiyaboresha zaidi tutafanya vizuri zaidi, yawekwe.
Ni kikwazo.
Na kwa hivyo mimi nipo katika hatua ya kusubiri. Na hizi tozo alizozitaja zote ni za kwetu serikalini, zote ni za kwetu serikalini.
Zipo takriban 14.
Yes, sawa. Lakini ndio maana nilisema juu ya kile chombo, lengo na dhamira yetu tunakaa kwa pamoja. Unaweza ukaona ziko tozo pale zinamuhusu kwenye kanuni waziri wa kwangu mimi, waziri wa mifugo na uvuvi. Na ziko tozo pale zinakwenda kwa watu wa halmashauri. Na kwa hivyo waziri wetu wa TAMISEMI. Lakini ziko tozo pale amesema TASAC inamuhusu waziri wa ujenzi. Na kwa hivyo lengo la kutengeneza kile chombo na kuwataka waweze kuorodhesha yale majambo yote na kisha wakishakuwa tayari kuyaleta, ilikuwa ni kwamba tupate sasa kuyajua yale, na kazi ile ya kuandaa ule mkutano wa pamoja na kujadili zile changamoto na ili ziweze kuundiwa mkakati wa kuziondosha, tulijipa sisi sasa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wasimamizi wa sekta hiyo. Mheshimiwa Rais ametupa si kazi hiyo. Kwa niaba wa Tanzania tusimamie sekta hii ya mifugo na uvuvi. Kwa hivyo wale wavuvi wanapolalamikia hayo yote yanayowakosesha wao raha na fursa ya kufanya kazi vizuri, manake sisi ndio tunatakiwa tusimame imara pale kuhakikisha tunakutanisha na wadau wengine ili tuyaondoshe yale mambo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni muondoe hofu Bwana Kasiri. Hata hili la withholding tax ya 2% lilikuwa ni moja ya mjadala. Na serikali ina utaratibu kama nilivyokwisha kusema, inasikiliza, inajadili, yako maelekezo yanayoweza kutolewa yakafanyika kwa mapema zaidi. Ikishindikana hivyo, uko muda pale mbele.
wa kisheria kabisa, ambapo inafanywa mapitio ya bajeti zetu na kuangalia kipi kinakwenda sawa na labda kipi hakiendi sawa, kiboreshwe.
Hakiendi sawa. Na labda Mheshimiwa Waziri, mlijipa muda gani kuhakikisha kwamba haya mambo ambayo yanawasumbua wavuvi yanakaa sawa sawa?
Kwangu mimi ilikuwa ni jambo la haraka kwa kusema kweli. Ilikuwa ni jambo la haraka, ni vile kwamba kila mmoja anakuwa na vitu kadha wa kuvifanyia kazi. Lakini lilikuwa ni jambo la haraka. Hata yeye Bwana Kasiri ukipata nafasi hapo ukimuuliza, nadhani akiwa muungwana ataeleza kwamba ni jambo ambalo
Nitarejea kwake. Limechukuliwa kwa makini na serikali.
yes, kwa makini, na nataka nimhakikishie katika mpango kazi niliojiwekea Jumatatu ilikuwa ni kupata ripoti ya maendeleo ya kile kikao tulichokifanya kule Mwanza. Na amesema juu ya viwanda kupata malighafi kwamba imepungua malighafi. Unajua jambo hilo la upatikanaji wa malighafi kwenye viwanda, hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu, lakini sababu ziko nyingi, si hiyo peke yake, na yeye anafahamu vizuri zaidi jambo hilo.
Nitarejea kwake kuhusu Kasiri.
Bahati nzuri Bwana Kasiri, pamoja na kuwa ni mwanasheria, ninamfahamu ni mdau, ni mvuvi kabisa proper, ambaye anapozungumza anazungumza kitu ambacho anakifahamu vyema, anakiishi kila siku. Kwa hivyo ninashukuru kwamba mmeniweka na mtu ambaye tunazungumza kitu halisia kabisa. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa kusema kweli.
Sawa sawa. Sawa, nitarejea kwake huyu Bwana Kasiri ili kutupa ufafanuzi na kutueleza haya ambayo umetufahamisha.
Asante sana.
Kwako Audax, umemsikiliza waziri, umemsikiliza Bwana Kasiri ambaye yeye akiwakilisha wavuvi wa kanda ziwa. Nini mtazamo wako kuhusiana na haya ambayo umebainisha kuhusiana na tozo?
Okay, nakushukuru Jamari. Vitu kadhaa naviona, lakini cha kwanza tukubaliane kwamba swala la tozo, swala la kodi, swala la ushuru ni masuala ambayo ni ya muhimu sana kwa ajili ya uendelezaji wa shughuli mbalimbali kwenye serikali, iwe ni serikali kuu na serikali za ngazi ya halmashauri. Na kwa hiyo ni haki kwa serikali kukusanya kodi, lakini pia ni wajibu wetu kama wavuvi, kama raia pia kuchangia kwenye hizo shughuli. Lakini vitu viwili mimi vinanipa shida kwenye masuala ya kodi ni swala la utitili wa hizi kodi. Kwa hiyo kuna haja, ninavyofikiria, kuna haja ya kupunguza huu wingi wa kodi, kwa sababu hizi kodi ni nyingi sana kwa maana ya orodha ya idadi zake.
Orodha.
Yaani ni nyingi kwa maana ya orodha, yaani ziko nyingi, la kwanza. Lakini la pili pia, ulipaji wa kodi huu ambao Bwana Kasila alisema pia huwa si one off, si ya kulipa mara moja na kuondoka, kwa maana haiko kwenye taasisi moja peke yake. Utalipa hapo, utalipa kule, utalipa kule. Kwa hiyo binafsi mimi nadhani kuna haja pia ya serikali kufikiria kuwa na sehemu moja ambayo mtu yeyote anashiriki kwenye uvuvi, akienda akilipa labda pengine ni 30,000, ni 150,000, akishalipa huku serikali mnajua hii ni ya TASAC, hii ni ya nane, hii ni ya nane, haimuhusu mvuvi. Unanielewa? Kwa hiyo hii itawapunguzia
Kwa hiyo pawe pana one stop, yeah, one stop center,
kind of ya kituo kimoja tu cha kutolea huduma, ukimaliza umemaliza.
kuliko kwenda kulipa halmashauri, ujenzi, uvuvi yenyewe, ndo hivyo inakuwa
Mbona tumefanya vitu vingine zamani? Kwa nikienda Kenya nikipita Namanga nitagonga muhuri Tanzania, nitaenda upande wa Kenya nako nitagonga. Siku hizi ukigonga sehemu moja,
imekwisha.
si tuko pamoja? Kwa nini? Kwa sababu wako maafisa wanaohusika sehemu ambao, kwa hiyo unakuta maafisa wa Kenya wako upande huu wa Tanzania, kwa hiyo utagonga moja kwa moja kwa sababu wako pale pale. Kwa hata kwenye malipo haya hizi tozo na kodi mbalimbali tunaweza tukawapunguzia wavuvi hiki.
Tozo
Lakini cha pili pia tunaweza tukaongelea ukubwa wa kodi. Bahati mbaya kwa sasa hatuna hizo takwimu, kwa hiyo tunaweza tusingeenda kwa ndani zaidi. Sasa ushauri wangu kwa serikali, kama nasema pengine viwanda vina operate, vinafanya kazi kwa kiwango kidogo zaidi, kuna haja pia ya kuangalia, kwa sababu kupungua kufanya kazi kwa viwanda ina maana pia umepunguza ajira, si tuko pamoja? Na umepunguza pia Hii tozo la ongezeko la thamani pia litapungua kwa kiwango kinachokuja. Kwa kuna haja ya kuziangalia hizi kodi, moja kwenye utitiri wake, lakini pia volume, yani wingi wa fedha zile ambazo hawa Wanatozwa.
wanatozwa.
Yeah.
Sawa, nitarejea kwako kwa ushauri ambao umeutoa, ni msikilize waziri ameupokeaje. Twende kule Mwanza kwa Bwana Zakayo Kasiri. Bwana Zakayo, unatufuatilia nami katika matangazo haya.
Na kupata Jamali,
Umemfuatilia Mheshimiwa Waziri ufafanuzi aliotoa kuhusiana na namna ambavyo alichukua hatua kupelekea pakaundwa kamati ya kufuatilia ili kujua utitiri huu wa tozi na hatua ambazo atakachukua. Ni kweli?
Ya, ni kweli na nitoe tu shukrani kwa naibu waziri. Naibu waziri kwa kweli anashughulika sana na wavuvi na especially wavuvi wa kanda ya Ziwa. Amekuwa akija kanda ya Ziwa mara kwa mara, na hata nadhani miezi miwili iliyopita alikuwa hapa, alifanya hicho kitu alichokisema, na mimi ndiye katibu wa kamati hiyo ambaye nilichaguliwa kwenye kikao hicho. Kwa hiyo nimwambie tu naibu waziri kwamba hoja ziko tano ambazo tumeshazijadili na zitafanyiwa kazi mapema kama iwezekanavyo, na tulikuwa tunasubiria tu majumuisho ili kusudi tuweze kuziwasilisha kwake. Lakini pia nimweleze waziri kwamba alituambia atatoa adidu rejea ambazo tutakuwa tunazipitia, pia tulikuwa tunazisubiria kwa sababu hata leo nilikuwa natengeneza email ya kamati kwa ajili ya kumtumia yeye, basi angalau atutumie adidu za rejea ambazo tutakuwa tunatembea nazo. Kwa hiyo nadhani kwenye hilo swala tayari tumeshalishughulikia. Hizo changamoto chache ambazo tumeshazijadili tutamtumia ama tutazileta ofisini kwake muda si mrefu. Lakini pia kwenye swala la tozo, Bwana Jamali, nipende tu kutoa ushauri kwa naibu waziri wetu. Tozo ya 2%. Tozo ya 2% ni changamoto kubwa sana, na hata akija tena ama wakaja watu wengine kwa kuangalia, watakuta kwa kweli imewarudisha wavuvi nyuma sana kupeleka samaki viwandani, na wengi wao wanakimbia kwenye vimasoko vidogo vidogo ama kwenye zile cold store ambazo ni kwa ajili ya local nani industry. Kwa hiyo nadhani wangeliongea na wenzao wa Wizara ya Fedha mapema kama iwezekanavyo, wakaiondoa tu ili kusudi kama kuna shida kwamba kuna wavuvi wengine hawalipi kodi, basi kwa sababu kamati imeshaundwa na tunategemea kupata orodha nzima ya wavuvi wote kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ninadhani serikali isiwe na wasiwasi kama ni mapato yatalipwa, kwa sababu tutawapelekea majina yote na kila mtu kwa kuonyesha namna na shughuli zozote zile anazokuwa anazifanya kwenye Ziwa Victoria. Kwa hiyo nadhani mapato yatapatikana tu, na nisemee ushuru wa asilimia, huu ushuru wa samaki kila halmashauri. Huu ushuru wa samaki kwa kila halmashauri, mwaka jana wakati bado Mheshimiwa hayati Rais Magufuli yupo, alipofika Bukoba wakati wanafanya kampeni, aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM pale Muleba alijaribu kuielezea na kumweleza rais, na rais akawa ametoa tamko kwamba halmashauri zote zitoze shilingi 100 kwa kilo. Lakini tunashangaa halmashauri ya Buchosa na halmashauri ya Ukerewe, kwa nini wao wanaendelea kutoza kwa shilingi 300 kwa 200? Kwa nini isiwe flat rate kwamba kila halmashauri angalau basi iwe shilingi 100 hiyo kulingana na halmashauri zingine zinavyotoza?
Bwana Nayalu Kasiri, nakushukuru sana kwa ufafanuzi huo na waziri atajibu hoja zako, ila kabla sijakupa muda wa kupumzika, nasi tupumzike kidogo. Ni hoja gani hizo tano ambazo mnataka kuziwasilisha kwa waziri? Hebu tueleze na wengine wafahamu.
Hoja ya kwanza ilikuwa ni hiyo ya 2%, kwa sababu hoja ya 2% ni kubwa, inaweza ikarudisha nyuma sekta ya uvuvi. Hoja ya pili ilikuwa ni uvuvi haramu. Uvuvi haramu ilikuwa ni hoja kabisa kabisa ya msingi ambayo tunaifanyia kazi, na ndio imetupa changamoto kubwa, kwa sababu ni changamoto sana sana. Inahitaji mkae kama kamati, mtulize akili, mtafute namna na mbinu nzuri ambazo mnaweza mkaishauri serikali, sio kukurupuka.
Kwa sababu ina watu ambao wengine wako kwa ndani wanajua. Leo hii unaweza ukasema tuweke operation kama ilivyofanyika miaka miwili mfululizo. Unajua ile operation ni kweli ilifanyika, lakini haikuwalenga wahusika maalum. Wahusika maalum sana ni wale wanaotumia nyavu za makokoro na zile tunazoita monofilament ambazo ni nyavu za timba tunaita kwa lugha ya huku. Kwa hiyo zikifuatiliwa sehemu hizo husika na watu ambao wanafahamika kupitia kwa viongozi wetu ambao pia tutakuwa tumewaweka kule, nadhani uvuvi unaweza ukaimarika vizuri.
Haya, nakushukuru sana Bwana Mayalu, tutarejea tena. Kwa hivi sasa hebu tupumzike kidogo. Kipindi ni Mizani ya Wiki, mimi ni Jamal Hashim. Mjadala hapa tunazungumzia masuala ya sekta ya uvuvi na hasa tumejikita kwenye tozo hizi ambazo zimezua gumzo na mjadala kwa juma hili ambalo linamalizikia leo, hasa kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa. Asante sana, tunapumzika na kisha tutarejea tena. Kipindi ni Mizani ya Wiki. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Mizani ya Wiki, tunaendelea. Mimi ni Jamal Hashim. Mjadala wetu tunaangazia sekta ya uvuvi na hasa kwenye eneo la tozo mbalimbali ambazo si rafiki kwa wavuvi. Kumbuka kwamba jambo hili limekuwa mjadala kwa wiki hii ambayo inamalizikia leo, na limekuwa gumzo kweli kwamba tozo hizo zimekuwa zikiwafanya wavuvi wasiendelee zaidi katika shughuli zao. Umemsikiliza mwanasheria wa chama cha wavuvi Bwana Mayalu akifafanua vema kuhusiana na hizo tozo. Hivi sasa tunarejea hapa studio na tutakwenda kwake kwa Mwanza kuzungumza naye zaidi. Studio ninaye Abdallah Ulega, yeye ni naibu waziri wa mifugo na uvuvi, naye Bwana Audax, yeye ni mtendaji mkuu kutoka shirika la ANSAF, shirika ambalo linajihusisha na masuala ya kilimo, uvuvi. Yeye ni mdau kwa ujumla wa masuala ya kilimo na ufugaji na uvuvi. Bwana Audax, una jambo la kushauri ama ambalo umeliona katika mjadala ambao ulikuwa hivi punde kabla hatujapata mapumziko?
Jambo moja ambalo naliona ambalo tunahitaji pengine kuliingia kwa ndani zaidi ni swala la hii ya tozo ya zuio na zuio la 2%. Na nadhani kama tukihitaji kutengeneza ajira, sekta hii ambayo inatengeneza ajira zaidi ya 60% ya nguvu kazi na ajira kwenye sekta hii ya kilimo, ni wazi ni lazima tutengeneze vichocheo, incentives, ambazo zitawafanya wavuvi au wengine wanaojishughulisha na shughuli za kwenye sekta hii ya uvuvi kupata hizo kazi wao wenyewe. Na niseme kidogo, miaka kadhaa sisi tulikuwa tunaishauri serikali kutokana na tafiti mbalimbali tulizokuwa tunazifanya kwamba kuna haja ya kupunguza ile tunasema ni ushuru wa mazao ya kilimo kutoka 5%, tutamani hata zingekuja mpaka 2%. Lakini serikali ikaona walau tuzilete 3%. Kwa hiyo wakaipeg, yani ikapigiliwa msumari 3%. Na hii imechangamsha sana wa uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, nikimaana mazao, ufugaji pamoja na uvuvi wenyewe. Lakini hii ambayo tunaiongelea imerudishwa tena katika mwaka wa fedha huu. Yaani haikuwepo hii miaka ya nyuma, imerudishwa katika mwaka wa fedha huu. Tunadhani ni kama kujipiga risasi mguuni, au kama umeshakimbia kilomita 8 unarudi tena nyuma kilomita.
Unarudi nyuma zaidi.
Sasa mimi ushauri wangu kwa serikali, na uzuri Mheshimiwa Naibu Waziri yuko hapa, ni kwamba warudi ndani wajiulize, moja, kwa nini tulikuwa tumeiondoa, na wafanye utafiti kuona faida ambazo zimetokana na kuiondoa. Kama ziko hasara pia waziweke. Sasa walinganishe faida za kuitoa na hasara, alafu wawasikilize sasa, hatua ya pili, wawasikilize wadau wanasemaje sasa hali ilivyo kwa sasa.
Sawa.
Tumeshasikia sasa kutoka tani 35 mpaka 40 kuja tani 2 mpaka tani 3 kwa siku. That is a loss.
That lost.
Na sasa unaweza kuongelea kwa maana ya tani, lakini hapo uongelei idadi ya watu ambao wamekosa ajira, idadi ya watu ambao wataanza kulala njaa kwa sababu hawana tena shughuli hizo walizokuwa wanazifanya. Kwa mimi ni wito wangu kwa serikali kwamba huu ni mwiba, kwa sababu hauko kwenye uvuvi peke yake, uko pia kwenye mazao mengine. Huu ni mwiba ambao serikali uifanyie kazi mapema pengine inavyowezekana, Hatusemi kwamba isikusanye kodi, nimetangulia pale awali, lakini kuna baadhi ya kodi nyingine zinaweza kuleta changamoto zaidi.
Sawa. Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah yuko hapa na amekusikia, naye tumsikilize ana maoni gani kuhusiana na hayo aliyosema. Mwanzo ulisema pawepo na one stop center, pawepo na eneo maalum ambalo litakusanya ushuru wote huu ambao wavuvi wanaolalamikia. Basi yeye yuko hapa atatoa ufafanuzi. Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah, karibu sana.
Asante sana. Mimi ninaendelea kutoa shukrani na kwa kusema kweli kwa safari hii juu ya ushauri waliotoa ndugu Audax.
Bwana Audax.
Serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa sana ya kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa kodi sana. Umeweza kuona mpaka taasisi zimeundwa za kimifumo, hasa hizi za kuja kuboresha mifumo ya kisasa ya kielektroniki, ya kidigitali kama vile IGA. Unaweza ukaona kwamba wamekuwa wakifanya ubunifu na ufumbuzi wa namna nyingi ya kuweza kuboresha mifumo ya utendaji kwenye serikali ikiwemo ya ukusanyaji wa mapato.
Wa mapato
Imani yangu ni kwamba tutafika mahala huko kwamba mvuvi badala ya kuona ile orodha ndefu ataona orodha fupi. Anaweza akaambiwa alipe 100,000, lakini ile 100,000 ikawa yenye kujikata yenyewe automatically kwamba hii shilingi 20 elfu inakwenda huku, shilingi elfu ngapi inakwenda huku, na ikatoka risiti.
yenyewe sasa itakwenda huko
Ile risiti inaweza kuwa na hayo maelezo, unaona yote, lakini yeye atakuwa amemaliza. Akienda dirishani akifanya yale malipo kwenye POS kwa mfano, imeshakwisha kuanza. Ndio maana nasema kwa mfano sisi upande wa mifugo tuna hii minada yetu kule, kuna kodi ambazo kuna ushuru ambao tunatakiwa tulipishe wadau wetu wafugaji. Walikuwa wanalipa tu labda market fee, ushuru wa soko, lakini kulikuwa na labda ushuru wa ukaguzi wa mifugo. Alikuwa anahusika aende akalipe kwa mtu wa halmashauri, anatoka anaenda kulipa kwa mtu wa wizara ya mifugo. Tukaona huu ni kwa tutili wa ukiritimba tu.
utiriri, ukiritimba
Kwa hivyo tumeweka kwa pamoja ile. Kwa hiyo mule kwenye POS akilipa anaambiwa tulipa shilingi kadhaa, anapolipa inajigawa yenyewe, halmashauri inapata haki yake, alikadhalika wizara ya mifugo inapata haki yake ambayo inakwenda moja kwa moja hazina.
inapata haki yake. Kwa hiyo huko ndipo ambapo mnataka kufika.
Kwa hivyo hili ni wazo jema, na mimi ninaamini kabisa kwa wataalam tulionao serikalini lazima watakuwa wenye kulifanyia kazi jambo la namna hii. Lakini na la pili, na hili ni jambo jema kwa sababu lazima tuwaondoshe watu katika usumbufu usiokuwa wa lazima. Mtu kama ana shilingi 50,000 anasema bwana, hii nikienda ninalipa kodi ambayo itakuwa imekava vitu vyote. Yeye akichukua pale risiti yake huyo anaondoka kwenda kufanya kazi. Si ndivyo bwana?
Sawa.
Kwa hiyo hili ni wazo jema.
Sawa, kuna swala lingine la zana za uvuvi.
Ndio.
Wavuvi wanasema kwamba zana hizi ambazo wanapaswa kufanya nazo shughuli gharama yake zipo juu sana.
Ndio.
Kwa mfano inaweza kufika mpaka milioni 5 kwa zana hizi za uvuvi. Serikali mnachukua hatua gani kuwasaidia wavuvi hao ambao wapo katika hali hii ya mashaka mashaka kuendesha shughuli zao?
Sawa, kwanza kuna jambo
Kwanza unakiri kwamba zana za uvuvi zipo gharama zake ni juu
unajua kusema gharama iko juu au gharama iko chini unalinganisha na kitu gani?
chini,
Kwa hivyo mimi niogelee tu katika kusema jambo lenyewe kwa ujumla, lakini isiyo kwamba ziko juu au ziko chini.
ziko chini. Sawa.
Umenifahamu eh? Lakini kwanza nirudi Kwenye hoja moja nzito sana imesemwa hapa ya upatikanaji wa malighafi kwenye viwanda toka asilimia 30 40, ili tulilijadili tulipokuwa pale Mwanza.
Kwenye viwanda
Na narudia kusema, nimelisema na narudia kusema kwa sababu nalijua sababu haiwezi kuwa ni hii withholding tax peke yake. Ziko sababu kadha zinazoingia kwenye eneo lile. Kwa mfano sasa hivi pale Mwanza tulifanya huku nyuma maboresho ya kanuni. Mwanzo wavuvi wote walikuwa wakipeleka samaki kwenye viwanda vikubwa vya uchakataji wa samaki.
wa samaki,
Pakaanza kuwa na changamoto ya control ya bei, changamoto kubwa ya control ya bei. Ikafika mahala samaki wa kununuliwa shilingi 12,000 akauzwa mpaka 4,000 5,000. Kaa kelele nyingi sana miongoni mwa wadau wetu wa uvuvi, na wakataka kutupeleka mahala tuweze kuweka bei elekezi ya samaki kwa kilo.
bei elekezi,
Kwa sasa unajua tunachezewa, kwa nini tusiweke bei elekezi? Tukajaribu kuiangalia aina ya biashara ilivyo,
kama vile korosho ilivyowekwa bei elekezi
ndio tukaona kwamba hapana, tulijaribu kuingia huko,
ikashindikana,
lakini automatically baada ya muda mfupi tu wewe wakati unaweka hiyo unaanza kukuta bei yenyewe automatically inarudi tena, inakwenda kwa juu. Hata wale waliokuwa wakipiga kelele wanasahau. Sasa hivi hapa tunavyozungumza, mwezi mmoja miwili iliyopita, bei imeshabadilika karibu mara tatu, mara nne, mara tano.
kwa maana imepanda.
Inaenda mpaka 12,000, inashuka mpaka 9,000, ina hivyo inakwenda juu, inakwenda chini.
Sasa hichi kilio cha kwamba viwanda vinakosa malighafi kinatokea wapi?
Ndio nilikuwa nakwenda hapo. Hiyo nilikupa nakupa history kidogo. Sasa ukitazama baadaye ukaja ubunifu kusema kwamba kwa kuwa inaonekana hapa kuna monopoly tunasema yes, wa hili soko kwa watu fulani tu, kwamba bwana mvuvi wa sangara hana namna nyingine ya kufanya isipokuwa
Umiliki.
Amuzie fulani
ampelekee mtu fulani tu. Sasa basi tuliacha ili soko liwe huru, tukatoa fursa, na hapa tulikuwa tunaenda zaidi katika kulenga soko letu la kikanda, regional market. Regional market yetu imepanuka sana.
Sawa,
Samaki hawa aina sangara wanapelekwa wengi sana huku DRC kwa mfano, wanachukua wengi sana Na dagaa.
na dagaa.
Kwa hiyo wanakaushwa wale. Kanda ya ziwa kule maarufu wanaitwa kama kayabo. Huku pwani tunaita ng'onda. Unajua samaki wale waliokuwa preserved kwa ajili ya kuhifadhi tunaita ng'onda.
unaita ng'onda.
Tunakausha vizuri na chumvi tunaita ng'onda. Huku kanda ya ziwa wanaita kayabo. Sasa lakini si hivyo tu, tukaanza kuona sangara baada ya sio kwenda kuuza tu huko katika kama kayabo huko katika masoko ya kikanda, lakini pia wakaingia mpaka humu mitaani humu. Sasa hivi unaenda kwenye vibanda vya chips hapa Dar es Salaam, unaweza kukuta vipande vya sangara waliochakatwa vikatwakatwa wanauzwa humu, wapo wanauzwa. Sasa ile imesaidia kwa maana kwamba wavuvi na wadau wa uvuvi wamepata option nyingine, eneo lingine la kutokea la kwenda kuuza bidhaa zao. Sasa vimeanzishwa viwanda vidogo vidogo, hata unaweza usiseme viwanda moja kwa moja, kwa sababu mtu anachukua container lake analiweka, anachukua zile bidhaa anaweka mule, anatoa kupeleka sokoni, hachakati. Hii ina athari yake. Kwa nini? Kwa sababu utamu wa kupeleka kwenye kiwanda kinachochakata, moja ni lile alilolisema Audax hapa la ajira, lakini angalia huyu sangara ana vitu vingi sana. Unapomuuza mzima mzima unajipa hasara wewe mwenyewe, kwa sababu yule sangara anapokwenda akachakatwa katika kiwanda, unapata steak,
Pata na mabondo.
unapata mabondo, unapata ile skeleton, ile skeleton.
Kuna kichwa, kuna mkia, kuna ule mwiba pale kati, kuna mafuta, kuna ngozi. Hizi zote ni bidhaa ambazo zinauzwa sokoni na serikali inazikusanyia kodi yake. Sasa unapomuuza samaki mzima, hilo unalikosa. Sasa anaweza kuuzwa kwa shilingi 12,000 au shilingi 15,000.
Kwenye viwanda.
Kumbe ungeweza kupata zaidi ya hapo kama ungeweza kumchakata. Na hiyo ndio faida ya viwanda.
Sasa kwa mantikio sasa hapa tunafanya nini kama serikali ili kufanya viwanda viweze kupata hiyo?
Sasa kuna jambo tunalolifanya. Asante sana. Tunaweka kanuni, kwenye kanuni tu. Na hii kanuni ipo, ni kwenda kuisimamia zaidi. Na ndio maana nimemfurahia sana Kasiri leo amekuwa muungwana. Mimi nilipokwenda kuweka mkakati wa kuwakusanya wadau wale wote na kuunda chombo, lengo ni tunakwenda kusimamia hivi vitu kwa pamoja. Kwa hiyo hivi vitu vilivyo vya uvuvi, kwa mfano huu uvuvi haramu unaosema huu, wewe serikali peke yako, waziri au naibu waziri, hauwezi.
Hutaweza.
Na hata wataalamu wetu peke yao hawawezi pia vile vile. Ni lazima liwe ni jambo la kushirikiana, moja hiyo. Lakini mbili, ujue sisi huku kwenye vitabu tunaweza tukasema zana hili hapa ni haramu. Wale wavuvi kule wanakuwa wako mbele kila siku, yani wako mbele kiteknolojia. Umeelewa? Hiyo technology inaweza kuwa ni local technology, lakini wako mbele, yani wao kila siku wanawaza jambo jipya la namna ambavyo watafanikisha ajenda yao. Ndio ile ameita kokoro. Na hawatumii gharama kubwa, ni nyavu tu hizi hizi, wanakaa majumbani mwao wanazitengeneza.
Wanazitengeneza,
Kwa hivyo hazipiti hizi kwenye bandari, ni nyavu tu. Wewe unaona kwamba ni nyavu zimeingia.
kumbe ndo
Akiichukua ile nyavu anakwenda kufanyia kwa mikono yake ufundi wa kuite. Ukiacha hii timba, timba inapita hii monofilament. Hizo ni nyavu mbaya sana za plastic material ambazo zile haziozi, zinakaa kwa zaidi ya miaka 100. Kwa hivyo zinaharibu
Baada bayanwai.
bioanuai ya ile ecosystem ya ziwa au ya maji yanaharibika, samaki wakimeza ile. Kwa hivyo ni destructive, ni kitu ambacho hakifai kwa kusema kweli katika matumizi kabisa. Sasa nikurudishe kidogo tu
ulikuwa unafafanua kuhusiana na viwanda sasa ili kuwa na malighafi, ndio.
namna gani tunafanya viwanda viweze kupata malighafi. Hapa kuna jambo gumu la pamoja tutakwenda kulifanya, la kusimamia kanuni, kwamba hawa sangara pawe na percentage, pawe percentage iwepo asilimia kwamba mtu anayekwenda kununua hawa sangara lazima tukubaliane asilimia ngapi ana uwezo wa kuingiza kwenye kuchakata na asilimia ngapi wanaweza kupelekwa wakiwa wazima wazima. Na hii ni kwa faida ya nchi yetu, wala si kwa kumfaidisha mtu huyu mmoja.
Moja.
Tukubaliane kabisa kwamba bwana, asilimia 25 tu unaweza kuruhusiwa wewe uingize sokoni akiwa mzima mzima, na asilimia zinazobaki wewe unaruhusiwa kuchakata au asilimia. Kwa hivyo lazima tujadiliane, ndio umuhimu wa kuwepo na hivi vyombo, na sisi wataalamu tukae kwa pamoja tushauriane ili tuweze kuwa na msimamo wa pamoja, viwanda vipate, lakini vile vile serikali ipate, na wananchi wanaoweza kwenda kuuza kama whole fish, kwa maana ya samaki mzima mzima, na wenyewe vile vile wapate.
Sawa sawa. Serikali ipate.
Kwa hiyo hapo ukiona sayansi hiyo itatufikisha mahala tutabalance hii hapa equation.
Sawa. Sasa twende kule kwa Mayalu kuhusiana na haya ambayo umeyafafanua na mkakati wa serikali kuhusiana na mbinu ambazo mnazo kuja nazo, lakini naambiwa bado mitambo haijakaa sawa sawa, teknolojia itatuunganisha naye Bwana Mayalu na tutamueleza haya ambayo umetufahamisha.
Asante.
Tulikuwa tunazungumzia swala la kwanza, Bwana Audax, umesikiliza mikakati ya serikali. Wewe ni mdau wa masuala ya uvuvi, nini mtazamo wako?
Mimi nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri hapa analiongelea swala la kuweka asilimia ni jepesi, lakini pia liko kidogo complex. Complexity yake, ugumu wake uko hivi kwamba wavuvi wengi Wanafanya kazi informal, sio rasmi.
Yes.
Kwa kujua mavuno ya wiki inaweza kuwa sio rahisi kiasi kwamba kumwambia peleka asilimia huku na asilimia hizi peleka huku. Nachoweza kufikiria pengine serikali wanaweza wakaongeza incentives, vichocheo kwa wale wenye viwanda. Ili wenye viwanda watoe competitive price, watoe bei nzuri kwa wavuvi, kiasi kwamba mvuvi aone siwezi kumuuzia huyu anayepeleka whole fish, nitamuuzia huyu wa kiwanda kwa sababu kuna vichocheo.
Yes.
Kwenye hiyo kwa mfano, mwenye kiwanda anaweza kusema bwana, mimi ninakupa free service ya mtumbwi wako na engine. Hicho ni kichocheo. Mwenye kiwanda anaweza kusema nitakupa na mavazi na taa unapoenda kuvua, kwa sababu pengine serikali imepunguza kodi katika hivyo vifaa. Obviously mvuvi ataleta wapi?
Kwenye kiwanda.
Kwenye kiwanda.
Kwenye kiwanda.
Sawa sawa.
Kwa mimi hilo ni wazo ambalo nadhani ni mbadala wa ile ya kusema kwamba wauze kwa quota, kwa asilimia fulani huku na asilimia fulani huku, kwa sababu unajua yule anaenda kwa bei, kama bei ni nzuri huku ataenda huko regardless.
No. Anaamini.
Lakini kingine ambacho ni cha ujumla hiki, tukubaliane, sekta yetu ya uvuvi, maana tumejikita kanda ya ziwa, lakini kwa ujumla sekta yetu ya uvuvi hatujaivuna vile inavyostahili.
Kwa maana hatujatumia rasilimali za bahari inavyotakiwa na maziwa na mito.
Na maziwa na mito. Leo hii watu wanaongelea blue economy, mheshimiwa anaelewa hiki kitu. Blue economy, uchumi wa bahari, wa majini. Kwa mimi nadhani kuna haja ya kuongeza pia mikakati na tafiti ambazo zitasaidia kufungua hizi potential zilizoko kwenye sekta hii ya uvuvi. Na ikiwezekana, mheshimiwa, tunakula samaki kutoka Japani, kutoka China.
Hivi sasa tunakula samaki kutoka Japani, kutoka China.
Sidhani kama wamezuiwa.
Wanatuletea
Unaelewa? Yumkini wale pia bei yao ni ya chini.
China.
Bei za kwetu samaki ni ya juu. Kwa sababu fikiria, samaki anasafiri zaidi ya miezi miwili kuja mpaka huko, obviously bei itakuwa ni ya chini. Sasa kuongeza tija, mimi ningedhani serikali isaidiane na sekta binafsi, na tukisema hao ni wavuvi pia, si ndio? Kuja na mikakati ambayo inaweza kuongeza moja, uvuvi, lakini namba mbili hasa uzaliaji wa samaki wawe wengi baharini kwenye maziwa, ili wavuliwe kwa wingi na tuongeze tija.
Sawa sawa. Sawa. Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna mambo mawili kabla hatujafunga kipindi chetu, naambiwa muda umetupa kweli kweli. Swala la zana za uvuvi na swala lingine ni kuhusiana na huu ufugaji ambao umeusema Bwana Audax, lakini kuna ufugaji huu ambao ufuati watu wengi sasa hivi wanafuga, lakini hatuna uhakika kama wanazingatia ule ubora na kanuni zile za ufugaji bora, kwa sababu hatujui virutubisho gani ambavyo wanavitumia hivi sasa.
Ndio. Ya kwanza niendelee kurudia tena kutoa shukrani, na mbili ni jambo zuri alilolisema Audax la incentives ya kwa nini watu wa viwanda pia wasishawishiwe kutoa vivutio kwa wadau wa uvuvi ili basi zile malighafi ziweze kwenda viwandani kwao zaidi badala ya kuweza kwenda katika masoko mengine.
Audax.
Inafikiri ni kitu kikubwa. Na katika ile kamati ambayo tumeunda watu wa viwanda wapo pia.
Okay.
Kwa hivyo hii ni vile tu kwamba kikao hiki nilichoalikwa kimewaisha shughuli. Lakini ni katika mambo ambayo yote yapo.
Unashughulikia. Basi twende.
Yapo. Lakini niseme amesema jambo zuri.
Sawa, twende haya haraka haraka.
Na amelisema na hili la blue economy, na nataka niseme tu ndio uelekeo wetu.
Ndio uelekeo. Sawa, hii.
Ndio uelekeo wetu. Na katika hilo inajibu sasa haya masala ya zana za uvuvi, upatikanaji wa samaki kwa wingi, ikiwa ni pamoja na baharini. Kwa mfano, huku baharini tuna mradi mkubwa bara na visiwani. Tuna mradi mkubwa sana mpaka Zanzibar kule. Upande wa Tanzania bara na upande wa Zanzibar kule. Unajua hii bahari yetu ilivyo inayo mazao, lakini sasa sisi tunataka tuwarahisishie wavuvi. Namna ya kuwarahisishia, tunatengeneza vitu ni artificial vile vitu. Kama, unajua kuna hii miamba coral reefs ziko humu, si ndivyo eh? Matumbawe. Sasa tunaenda kuongezea Vifaa vingine ambavyo si halisia tunaviita fish aggregative devices, yani FADs. Zile tutaziweka ukanda wote wa pwani. Nia na dhumuni ni kuvutia makundi ya samaki kwenda kuzaliana mule, na kwa hivyo mvuvi wetu akienda asipate tabu kubwa sana. Unajua mimi my idea, na kwa kila mara nazungumza na wataalamu wangu, nataka tutoke katika uvuvi wa kuwinda, nataka twende katika uvuvi mtu anatoka anajua kundi la samaki liko mahala pale, anavuna anarudi. Tupunguze ile uwindaji. Anakwenda mvuvi, ndio hii mafuta umezungumza neno mafuta, anarudi hajapata chochote.
Siku kucha hajapata anarudi.
Hii kitu lazima iondoshwe. Na namna yake hii ni teknolojia tu.
Teknolojia
Ni teknolojia. Kabla hajaondoka yuko huku huku pwani, anaambiwa nenda umbali wa miles kadhaa, utawakuta pale mashariki au kusini au kaskazini, na anakuwa na GPRS.
utapata kitoweo.
Kwa hivyo ule mtumbwi wake unakuwa upo katika utaratibu wa namna hiyo.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Abdallah. Asante sana.
Yes.
Abdallah Hamis Ulega, naibu waziri wa mifugo na uvuvi, tulikuwa naye hapa studio. Nilikuwa na Bwana Audax Rukonge, yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka shirika la ANSAF, na kule Mwanza nilikuwa na Bwana Mayalu Zakayo Kasiri, yeye ni mwanasheria wa chama cha wavuvi, akifafanua zaidi na akitueleza zaidi kuhusiana na hizi tozo ambazo zimekuwa si rafiki katika shughuli zao za kila siku. Lakini naibu waziri ameweza kufafanua na kumbe kamati imeshaundwa kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi. Na kushukuru sana Bwana Audax kwa kushirikiana nami.
Shukrani sana.
Mheshimiwa Waziri, naibu waziri, nakushukuru sana kwa kuwa nami.
Naam. Asante sana kabisa.
Lakini nikutakie siku kuu njema ya nane nane.
Shukrani.
Leo ni siku ya nane nane, nasi tumeweza kudodosa dodosa masuala kadhaa yanaendana na siku hii. Tumegusa kidogo sekta ya uvuvi na katika eneo la tozo.
Ingawa umetupunja kidogo kuizungumza kwa undani sana sekta ya uvuvi na uchumi wa bahari kuu, uchumi wa blue.
Siku nyingine Mheshimiwa Waziri. Asante sana.
Asante sana, asante, asante.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa nami. Mimi ni Jamal Hashim na kushukuru kwa kufuatilia matangazo haya. Nikutakie usiku mwema usiokuwa na bughudha.
Asante sana.